Sawa sawa.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna
Mzee, kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili, tuongee kwa lugha. Watoto winjo Swahili.
Watoto tu si.
za amini.
Hadha dogo, hakuna shida.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Hawa kwanza ni Waislamu. Hawa ni Waislamu kwa sababu Muislamu, mtoto yote anazaliwa akiwa Muislamu, isipokuwa unapoinuka ukajua mema na mabaya, hapo ndo unafanya maamuzi yako. Mwingine anakuwa Mkristo, mwingine anakuwa Myahudi, mwingine anaamua kuwa Mungiki kama Yesu, zote hizo.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa hivyo kwa ufupi, tumekuja hapa sisi ni Waislamu na kila mmoja ametoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini lengo ni moja, kueneza Uislamu.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Na Uislamu nimesema ni unyenyekevu. Kwa mfano, watu hunyenyekea kwa hata binadamu wenzao, lakini Uislamu tunaozungumzia hapa ni mtu kunyenyekea maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi.
Kwa mfano, akitokea jambazi hapa na bunduki, kwa sababu tunaogopa, akisema mikono juu, kila mmoja atakuwa atasalimu amri, atajisalimisha. Umenielewa eh? Lakini hapa Mwenyezi Mungu hajachukua bunduki wala hajalazimisha mtu kwamba inua mikono juu. Hapana, yeye amesema katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, yani unyenyekevu. Kisha anasema anayetafuta njia nyingine ama imani tofauti na unyenyekevu huu hataikubali. Kwa hivyo ndo maana sisi tumelazimika kuwa Waislamu, kwa sababu pia ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tujisalimishe kwake, tufuate njia yake. Iwinjo mabere. Kwa hivyo sasa Muislamu ni mtu ambaye amekubali kufuata Uislamu, unyenyekevu. Uislamu, Islam ni neno la Kiarabu. Nasikia eh? Lakini kwa Kijaluo sijui unasema unyenyekevu, mnasemaje? Unyenyekevu.
Singruok.
Singro.
Singruok.
Kwa hivyo ukitaka kuwa Muislamu lazima kwanza itoke wapi? Hapa. Waamini kwamba anayepaswa kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nyasaye achiel kende. Sawa? Lazima usema kuong'ora gichunya kawacho gilewa. Unaamini kwa moyo wako na unatamka kwa ulimi yako. Sawa? Huo ndio unaitwa ushuhuda, sio kama ndugu zetu wengine tofauti na sisi. Mtu akitoa ushuhuda anasema mimi niliokoka mwaka 1977, anaeleza maneno mengi. Sio ushuhuda huo tunazungumzia. Ushuhuda ni kushuhudia Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukishaamini hivyo unakuwa ni Muislamu, kisha unaendeleza na ibada zingine kama vile kuswali, unatoa sadaka, unafunga. Kama sasa hivi tuko mwezi wa 9 wa Kiislamu unaitwa Ramadhan, Waislamu wamefunga kula na kunywa. Sawa? Unafunga kuanzia alfajiri mpaka jioni. Sio ngumu, lakini ni ngumu kivingine kama huwezi kutimiza masharti yake, kwa sababu mtu anayefunga anatakiwa ajiepushe na mambo mengi mabaya na kujizuia kabisa. Usikasirike, usitukane watu, usisengenye na usifanye mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akubali funga yako. Kwa hivyo kama kuna swali unaweza kutuuliza sisi kama Waislamu. Huo ndo Uislamu kwa ufupi kabisa, lakini Uislamu dini nzuri kabisa. Nikipenjo.
Swali sio mingi sana. Kwanza ndio nataka niwashukuru
Sisi tumepokea salamu yako.
Pili, nimeshukuru kwa kuja hapa. Swali, kuna swali nilishauliza na nikajibiwa. Kuna wakati tulienda matembezi huko Kisumu, tulikaa mzee mmoja na mama, tulienda niona furahia wake, lakini niliona niliharibika mpaka nikasema sasa fanye mpango nije mnitembelee.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa mimi mwenyewe na mama wa familia,
Mke wako.
mke wangu tulikuwa naye huko, hata na huyu mwenyewe tulikuwa naye huko.
Ndio. Sawa.
Sasa yeye mwenyewe alielewa, wote tulielewa. Sasa swali sioni kama kuna swali ingine. Ikiwa kuna swali, si kuna simu unaweza uliza hata swali hata kwa simu.
Sawa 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 sawa.
Ndio, kwa sahii sina swali
Kwanza mimi niwapongeze kwa kuwa mmefanya maamuzi mazuri sana. Mtu kuamua kufuata njia ambayo ni ya sawa ni maamuzi, na ukiona sio wewe, sio kwa ujanja wako, ukiona hivyo ni Mwenyezi Mungu amekuongoza, kwa sababu kuna watu wengi wametiwa pazia, wao hawaoni mbali, wala hata ukimwambia kuhusu Mwenyezi Mungu yeye anaona unapoteza muda. Kwa hivyo nakupongeza, na vile vile tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba akutie imani na uwe strong katika Uislamu. Unaona eh? Na ufe ukiwa Muislamu. Hiyo ndo maombi yetu sisi, ili Mwenyezi Mungu akuingize peponi kwa rehema zake. Kwa hivyo naona tusiwacheleweshe, maadamu washaamua kuwa Waislamu.
Aongee, hata lazima aongee.
Eh? Nani huyo? Anataka kusema kitu?
Lazima aseme. Sweetheart, mpatie nafasi.
Wacha aseme, wacha aseme. Asante. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asante sana. Kwa hivyo mimi nitampatia usukani Ustadh Kada, Abubakar Kada. Watu hawa watamkisha shahada. Shahada kama nilivyokueleza ni kukubali kwamba Nyasaye na chiel kende monego
Kenda.
Olam.
olam.
Olam. Sasa
Onge Nyasaye moro mak mana Nyasaye achiel.
nafikiri zoezi linakwenda vizuri na kuingia katika dini ni kitu kidogo, si kwamba ni kuna process ndefu. Nilikuwa nataka nijue ni wangapi wanaingia
Wote tu watakuja. Kujeni hapa nyote.
wanataka kuisilimu waje hapa, maana tuanze mmoja mmoja hapa fasta fasta, maana ujue mtu akitaka kuingia kwenye jambo la kheri bora tumuwahi mapema aingie kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo mama uko tayari eh?
Shahada.
Kwa hiyo nitakushika mkono alafu nitakutamkisha hayo maneno. Sema a'udhu billahi mina shaitani rajim.
Audhu billahi mina shaitani rajim.
Maneno haya umemlani shetani ambaye anawazuilia watu wasione ukweli. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Maana yake umemtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hiyo ni Kiarabu. Kiswahili sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Maryam ni mtume wa Mungu.
Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mwana wa Maria ni mtume wa Mungu.
Basi maneno hayo ndio yanaitwa shahada. Yaani kwa kuyatamka ushakuwa Muislamu tayari.
Allahu Akbar.
Unaona eh? Sasa ukishaingia katika Uislamu kuna utaratibu unaofuata. Unaitwa nani jina la zamani?
Peter.
Peter.
Otieno.
Uislamu sio jina. Hata ukibaki na Peter Otieno bado utakuwa Muislamu tu. Umenifahamu? Lakini tuna ile utambulisho kwamba ukienda kwa Waislamu wajue huyu ni mwenzetu. Umeelewa? Lakini jina sio issue. Hata ukisema nitabaki na Peter tutakuacha nani? Lakini tunataka tukupatie jina lingine ili ujitambulishe kwa Waislamu. Ungechagua jina gani pengine ambalo unalipenda wewe mwenyewe ili watu wakikuita kwa hilo nafsi yako inafurahi?
Kama lako.
Abubakari.
Mashaallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Amechagua la kwangu. Alikuwa hata nijui. Sasa Yusufu usianze kuumia.
Sana umia vipi?
Ndio kashachagua hivyo tayari. Naona bwana. Sasa a'udhu billahi mina shaitani rajim. Hapo umemlani shetani. Sema bismi lahi rahmani rahim. Umemtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola Pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Maryam ni mtume wa Mungu. Hayo maneno uliyoyatamka hivi sasa umeingia katika Uislamu. Tumeelewana vizuri eh? Zamani ukiitwa nani? Mil. Ehe. Jina zuri tu. Lakini sasa nataka nikupatie jina la utambulisho ili Waislamu wakutambue. Ukienda kwa dada zangu pale wakuite kwa hilo ili nao wapate raha. Katika Uislamu ungependa jina gani? Nikuchagulie zuri. Au nalo ushaliandaa wakukubali. Yupi hiyo? Ehe. Unaona maneno yupi sasa? Maana sijamuona, maana wako wawili pale. Kuna yule kibonge kibonge na yule mwingine. Hebu nitajie jina lako maana ameshakuchagua tayari. Mwana Hawa unalo moja eh? Umelipokea? Anaitwa Mwana Hawa eh? Jina zuri sana. Mke wa Adamu akiitwa hivyo Hawa. Hiyo mwana limeongezeka tu ili kutia uzito, lakini Hawa. Sijui umenielewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo kuanzia leo utaitwa Hawa.
Hawa Abubakar.
Hapana.
Utakaa aje sasa?
Atatumia jina la baba, atatumia jina la baba yake, ubini wa baba yake.
Jina la baba yake. Utatumia jina.
Unaona bwana? Ila tu ujue katika mazingira ya kidunia watu wana mtu anataka kutumia jina la mke na mume. Lakini katika Uislamu tunatumia jina la mke na baba yake.
Alafu watoto ndio
Umeona? Ehe. Nasikia semeni bismi lahi rahmani rahim.
Bismillah
Hapo mmemtaja Mwenyezi Mungu ambaye anawarehemu watu wote. Semeni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kwa Kiswahili semeni nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi, na kutamka kwa ulimi.
kwa mwili,
Ehe, mtaelewa tu. Hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, isipokuwa Mungu mmoja.
hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
Ehe, na Muhammadi ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi
Hayo maneno mmeyatamka, mmemkubali Mungu huyu.
Mmoja.
Mkitamka maneno hayo kukubali Mungu mmoja, mmekuwa Waislamu. Kwa hiyo nyie wote sasa hivi mmeingia katika Uislamu kama baba na mama. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nyie wote ni Waislamu. Wewe unaitwa nani? Ehe, hilo jina Yusufu tulitamka hawezi. Sasa katika Uislamu kuna majina mengi. Nikuchagulia jina gani? Kuna Aisha, kuna Mariamu, kuna Fatuma, kuna Hadija. Hebu chagua zuri. Kuna Fatuma, kuna Hadija, kuna Mariam.
Kakake amchagulie.
Hebu mchagulie. Mariam umelipokea eh?
Takbir.
Ha? Umeikubali eh? Na wewe mtoto unachagua jina gani? Kuna Hadija, kuna Mariamu, kuna Fatuma, kuna Aisha, chagua. Amechagua Hadija. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe nikuchagulie au jichagulie mwenyewe? Unapenda jina gani? Hebu mchagulie. Nikuchagulie jina zuri eh? Wewe utaitwa Muhammad. Muhammad. Jina zuri sana, umeelewa eh? Toto nani kuchagulie? Toto
Suleiman.
unamchagulia Sulemani? Aha, wote majina ya manabii haya. Sulemani jina la nabii, Muhammad jina la nabii. Basi sawa. Sasa ni watoto mtaingia katika Uislamu, dini ya kweli, umesikia? Mnatakiwa mpende Uislamu. Mpende Uislamu na muwe mnasali na mkubali Mungu na mtafundishwa dini, sawa? Tushamaliza kuhusu hao eh? Hapa kuna wengine. Yule kijana amekimbia hapa, alikuwa amekaa.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislam